Oh yeah, ni aje hii hapa ni Kiswahili TV. Mimi naitwa Mr. Code 133 Morning himself. Of course, wakati napita kwenye moja kati ya mtandao wa kijamii hapa Tanzania, Instagram au IG, wengi wanapenda kuifupisha hivyo watoto wa mjini, ili kidogo lips au lipstick zisiishe mdomoni, wanaita IG. Nimekutana na hii story ambayo pia inahusiana na rapa kutoka hapa Tanzania, anaitwa Mbuzi Young Lunya, wengi tunamfahamu. Juzi hapa ameachia goma lake, najua hilo ni freestyle session ya sita. Of course alianza na session ya kwanza, ya pili, ya tatu, and this time amedropisha session ya sita. So ni kama vile kuna baadhi ya mashabiki hawajapenda hii session. Of course sijasemea kwa upande wa hii session kwamba labda ni mbaya au production yake mbaya au nini ni mbaya, no, lakini nadhani hata wao wanasemea ni kwa sababu ni kama vile anaendelea kusimama mle mle, yani Young Lunya anakuwa kama hawapatii mashabiki zake ladha nyingine kabisa ya miondoko yake ya hizi session ambazo amekuwa akizitoa tangu alipoanza sehemu ya kwanza au session ya kwanza mpaka sasa hivi tupo kwenye session ya sita ambayo pia ameitoa. Of course inafanya vizuri kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Video tayari ipo YouTube ya Young Lunya, so unaweza ukadoroka pale ukaitazama kwa ukaribu zaidi. Of course Director Josie ameweza kuifanyia na kuitendea haki video hiyo. So kuna baadhi ya mashabiki wanaonekana kama vile hawajapendezwa na Young Lunya baada ya yeye kuishi mule mule tu, yani kama ana rap fulani hivi ya yeye kujisifu yeye kama yeye, umeona, kuongea yani kurap maneno fulani hivi ambayo of course hayapishani na session zingine, yani kusifu tu kwamba yeye ndo rapa bora, yeye ndo rapa ambaye anaweza akawazidi wengine. So mashabiki wamekuja kuishi naye hapo na kuona kama vile hii inakuwa sio kitu poa. So moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mtandao wa Instagram ni ya huyu hapa. Yeye anasema ukiona boy anamtetea Lunya kuwa ni mkali, hapo jua hakuna kitu anajua kwenye upande wa rap. Mtu nyimbo zote kujisifu na maneno yake, oh my, tamba pande zako, pande zetu hautambi. Umeona, afu pale kidogo akaweka neno fulani hivi na ukakasi. So yeye akamaliza kwa kusema rapa unachonga news, akaweka na emoji tatu za kucheka. So kwenye hii hapa session 6 ya Young Lunya, ukitazama kidogo kuna hiyo video ni sehemu fulani hivi kama hapa kwenye news zake kama amechonga hivi. So wengi wanaamini, unajua rappers ni wana hip hop. Rap ni kama type fulani hivi ya hip hop. So hip hop ni vitu fulani hivi vigumu, hakuna masuala ya kuchonga news and stuff like that. So kama vile watu hawajapendeza, lakini mwingine amekuja akasema hiyo thumbnail ya YouTube ni kama vile Young Lunya bwana, inabidi airudie kuichapa thumbnail nyingine hapo bwana, kidogo inatisha watoto. Umeona? So according to mafansi wa Young Lunya bwana, msije mkaninukuu vibaya kabisa. Hivyo nadhani tangu umelitazama hilo chupa, kuna kasoro gani ambayo pia wewe umeipata kidogo, tupate time ya kumshauri Young Lunya. Umeona? Mimi binafsi sina cha kumshauri Young Lunya. Mimi naomba tu niwe hapo katikati tu. Niwe hapo nimening'inia katikati, sipo kwa Lunya, sipo kwa wewe shabiki. Wewe comment yako weka hapo chini kama ushaitazama hii hapo ngoma, uone ni nini ambacho kimepelea, nini ambacho kimeongezeka, au unasimama na hawa ambao pia wanasema kama vile nyimbo zote Young Lunya amekuwa akijisifu, si ndio? Usiache kusubscribe hapo chini bwana. Hii hapa ni Kiswahili TV, mimi na sign out.